Mzazi mmoja ana kitambulisho cha mpiga kura au ana kitambulisho cha aina yoyote ile, kuna uwezekano mkubwa wa kutengeneza au kufanya maombi ya cheti cha kuzaliwa kwa ajili ya mtoto wao. Katika video hii nataka nikufundishe ni kwa jinsi gani utafanya maombi ya cheti cha kuzaliwa kwa kutumia kitambulisho cha mzazi mmoja. Kama bado hujasubscribe channel hii ama wewe ni mgeni, tafadhali subscribe channel hii, like, comment na kushare ili uendelee kuwa mnufaika wa kwanza pale tutakapokuwa tukiweka video mara kwa mara. Unaweza ukatumia kitambulisho cha mzazi mmoja kuomba cheti cha kuzaliwa cha mtoto? Jibu ni ndio. Kiukweli, mzazi mwenye kitambulisho, hata kama ni mzazi mmoja kati ya wazazi wawili, anaweza akaomba cheti cha kuzaliwa kwa ajili ya mtoto wake. Lakini kuna mambo ya msingi anapaswa kuyajua muombaji au mzazi kabla hajaanza ombi la cheti cha kuzaliwa. Mambo haya ni muhimu sana kuyajua mapema kabla hujaanza mchakato wa kuomba cheti cha kuzaliwa ili kusudi kuondoa usumbufu na kufanya mchakato uwe rahisi zaidi. Licha ya kuwa mzazi mmoja au kutumia kitambulisho cha mzazi mmoja inaruhusiwa na inaweza ikampatia mtoto cheti cha kuzaliwa, lakini kuna nyakati ambazo afisa wa usajili wa vyeti vya kuzaliwa anaweza akakuita ofisini kwa ajili ya kutaka maelezo kadhaa ya kujiridhisha. Kuitwa na msajili ofisini, hii haimaanishi ombi lako limekataliwa, ila ni moja ya shughuli za uhakiki zinazofanya msajili awe na uhakika wa taarifa za uzazi ambazo zinahusu mtoto pamoja na wazazi wake. Watu wengi wamekuwa wanapata changamoto hii, hasa kwa wale wazazi ambao wanashare ubini na watoto wao. Kwa mfano, baba anaitwa John, kwa hiyo unakuta mama ubini wake ni John hiyo hiyo. Kwa mfano anaitwa Joyce John, lakini pia mtoto wake labda anaitwa Grace John. Kwenye scenario kama hizi, wazazi wanakuwa wanalazimika kufika kwenye ofisi kwa ajili ya kutoa maelezo ya kina ambayo yatatofautisha ubini huu wa mama pamoja na mtoto. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo utaitwa kwa ajili ya kufanya uhakiki wa taarifa ulizozitoa ili msajili akutolee cheti ambacho kinakuwa na information sahihi na ambazo hazitaleta shida baadaye. Ili usipoteze muda, hakikisha unaandaa mambo yafuatayo muhimu kabla kabisa haujaanza ombi la cheti cha kuzaliwa. Kwanza, andaa taarifa za mtoto ikiwa ni pamoja na majina, majina yawe sahihi, tarehe ya kuzaliwa, mahali alipozaliwa na aina ya kizazi. Kwenye aina ya kizazi kuna watoto wanaozaliwa wakiwa mapacha na kuna wengine wanazaliwa mmoja mmoja. Kama ni mapacha, uandae taarifa zake kwamba alizaliwa katika mapacha wangapi, kama ni mapacha wawili au zaidi. Nyaraka za kuthibitisha kizazi cha mtoto zinategemea sana swala la umri. Kwa watoto wadogo, kitu kikubwa kinachozingatiwa sana ni kadi ya kliniki ya mimba wakati mama ni mjamzito. Kadi ya kliniki ni muhimu sana wakati wa kuomba cheti cha kuzaliwa. Lakini pia nyaraka nyingine muhimu ni kadi ya kliniki ya mtoto. Na kitu kingine cha msingi sana kama nyaraka inayothibitisha kuzaliwa inakuwa ni tangazo la kizazi au vyeti vya awali vinavyotolewa pale hospitali au kwenye ofisi za serikali ya mtaa. Kwa hiyo mtoto mdogo atatumia nyaraka hizo kwa sababu ni nyaraka ambazo zina information zake za kuzaliwa, na hizi zitakusaidia wewe mfumo kukubali na kuruhusu mchakato kuendelea wa kupata cheti cha kuzaliwa. Lakini kuna wale ambao wamemaliza shule, labda mtoto amezaliwa, amekuwa mpaka hajapata cheti cha kuzaliwa, amefikia hatua amemaliza shule, aidha amemaliza form 4 au amemaliza form 6. Nyaraka ambayo anaweza akaitumia mtoto huyu kwa ajili ya kupata cheti cha kuzaliwa, anaweza akatumia living certificate, na living certificate ni nyaraka ambayo ina taarifa zake za kuzaliwa na inakuwa inakubalika katika mfumo wa eRITA wakati wa kuomba cheti cha kuzaliwa. Na kwa watu wazima, kwa yule mtu ambaye bado hajapata cheti cha kuzaliwa, atatumia kitambulisho alichonacho. Hapa anaweza akatumia kitambulisho cha mpiga kura au akatumia kitambulisho cha NIDA endapo ameshapata NIDA kabla ya kupata cheti cha kuzaliwa. Lakini pia anaweza akatumia passport ya kusafiria kama mtu huyu atakuwa na passport ya kusafiria lakini bado hajapata cheti cha kuzaliwa. Jambo lingine ni kitambulisho cha mzazi. Hapa tumeona changamoto ya kwanza, mzazi mmoja akikosa kitambulisho, na hapa tunaenda kutumia kitambulisho cha mzazi mmoja. Kwa hiyo utaandaa kitambulisho chako na hakikisha wakati wa usajili unatumia majina ambayo yanaonekana kwenye kitambulisho chako. Mzazi ambaye ana kitambulisho anaweza kawa anaamua kutumia kitambulisho cha NIDA au akatumia cha mpiga kura au akatumia passport ya kusafiria au leseni ya udereva, na hii haichagui, anaweza akawa ni baba au akawa ni mama. Kwa hiyo inategemea ni nani ana kitambulisho kati ya wazazi hawa wawili. Baada ya kuandaa kitambulisho na kuhakikisha majina yako sawasawa, kinachofuata ni kuandaa taarifa za mawasiliano. Ataandaa namba ya simu, email pamoja na anwani ya makazi pamoja na physical address. Ukishazingatia mambo haya mapema, unapata cheti cha kuzaliwa mapema zaidi. Hapa kuna makosa ya kujiepusha nayo wakati wa kufanya maombi ya cheti cha kuzaliwa. Jambo la kwanza ni kuweka taarifa zinazotofautiana.
Kwenye taarifa za mtoto viambatanisho vyake vinakuwa na majina tofauti, na unapokuwa unajaza fomu ya maombi ya cheti cha kuzaliwa unaandika taarifa zingine. Aidha, mzazi ana majina tofauti kwenye kitambulisho, alafu pia kwenye usajili wa cheti cha kuzaliwa ukaandika majina mengine. Kwa hiyo hii taarifa kutofautiana inaweza ikakusababishia changamoto hata cheti chako kikachelewa kutoka au kisitoke kabisa. Kosa lingine la kujiepusha nalo ni kutoa taarifa za uongo. Unapokuwa unajaza fomu ya maombi mtandaoni, hakikisha unatoa taarifa za ukweli na ambazo ni halisi. Taarifa hizi zitaonekana kwenye dokumenti zote. Kwa hiyo watakapokuwa wanafanya verification, afisa ataona kama taarifa zinatofautiana na inaweza ikasababisha wewe kukosa cheti cha kuzaliwa. Kosa lingine la kujiepusha wakati wa kufanya maombi ya cheti cha kuzaliwa ni kuchelewa kufanya malipo. Unapomaliza kufanya usajili, utatengeneza control number. Control number hiyo ina exist kwa muda mfupi sana. Endapo utachelewa kufanya malipo, inaweza ikasababisha ombi lako likakataliwa au ukapata changamoto ya kimtandao. Unaweza ukalipa pesa, pesa isirudi, ukalipa pesa ikaondoka, lakini pesa isirudi na bado ombi lako likawa limesimama. Na kitu kingine cha kuepuka ni kuweka taarifa za kugushi. Unakuta pengine labda kwenye kadi ya kliniki ya mtoto kuna correction fluid umefutafuta sana, yani kuna hali fulani hivi ya uongo uongo. Taarifa hizi zinatakiwa ziwe zimenyoka ili kusudi wewe unapokuwa ukiwasilisha ombi lako linakuwa halina mashaka yoyote. Kwa hiyo usiweke taarifa za kugushi wakati unafanya maombi ya cheti cha kuzaliwa. Hii itasaidia sana ombi lako kuonekana ni la kweli na baadaye mambo yanakaa vizuri na unapata cheti chako mapema zaidi. Kuna matukio mengi sana ambayo yanakuwa yanasababisha changamoto wakati wa usajili. Kwa mfano, unakuta mama mmoja anakuja anafanya usajili au baba anafanya usajili, lakini unakuta majina ya mama yana ubini unaofanana na majina ya mtoto. Kwa hiyo unakuta huyu mama anatumia ubini wa majina ya mume wake, ambayo mume wake ni baba wa watoto wake. Kwa hiyo unapokuja kufanya au unapokuja kuwasilisha ombi hili, ili ombi linakuja linakataliwa kwa sababu hairuhusiwi kabisa mke kutumia ubini wa mume wake wakati wa usajili wa cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya haya mambo, zingatia sana unatumia details ambazo ni za ukweli. Sasa basi, baada ya kujua haya, wewe unafikiri ombi lako litakataliwa kwa sababu gani? Bila shaka utakuwa umeenjoy na utakuwa umejifunza vitu vingi katika somo hili fupi ambalo nimeliandaa. Bila shaka kwa wale wazazi ambao mmoja kati yao ndo ana kitambulisho anaweza akamfanyia ombi mtoto wake, bila shaka nitakuwa nimekupatia ufumbuzi ambao unakuweka huru sasa na unaweza ukaanza mchakato wa kutafuta cheti cha mtoto wako. Na ukishaandaa nyaraka zote hizi, kupata cheti cha kuzaliwa ni rahisi sana kama kusukuma mlevi. Kwa hiyo kama utakuwa na swali lolote linalohusiana na masuala ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa, tafadhali sana, tafadhali sana weka maoni yako kwenye comment ili nijue ni kwa jinsi gani nitakusaidia na jinsi gani nitajibu maswali yako. Lakini pia kwa wale ambao ni wageni, tafadhali sana subscribe channel hii kama ni mara yako ya kwanza, like, comment na kushare ili kusudi tuendelee kujifunza na kupata uelewa mpana inapokuja swala la kujisajili na kutafuta vyeti vya kuzaliwa mtandaoni.